Si ndio yule pale naye mdai mimi pesa yangu. Kwa mimi ni mpumbavu, ni mpangaji ndio yule pale naye mdai kwa kodi yangu.
Bwana nisikilize. Yule binti unamuona pale, wewe ni mtarajiwa wangu. Ametoka kwao kafikia kwangu. Tena yaani nimemlipia mpaka nauli. Ile katoka kwao yule kafikia hapa. Wewe unamdai nini sasa? Amlikopesha nini? Yule kapanga kwa nani? Wakati yule kufikia kwake kafikia hapa na ndio nakaa naye mimi hapa. Wewe bwana, mbona unaleta matatizo hapa?
Mimi yule ndo mpangaji wangu na ndio alopanga na ndio maana nikakufuata nikakwambia bwana twende ukachukue pesa yangu. Na yule ndo naye mdai.
Ujue unaongea na chombo cha dola. Mke wa mjumbe kwanza hadaiwi. Asikuogope mtoto hapa duniani. Mke wa mjumbe hadaiwi. Wewe unamdai nini yule? Yule kapanga wapi na kupanga kwake yule ndo kakao muda ni kwangu mimi. Yule mtarajiwa wangu muda wote sasa mimi nachukua mzigo jumla. Wewe leo kurupu tutakuja unamdai yule pale. Wewe bwana ikasisha kwangu. Na kwamba ufanye safari uondoke. Nitakuripoti. Nitakuripoti muda wote saa yote kwanza hivi sasa hivi kabla halijakutwa. Nitakuripoti kwa sababu wewe unataka kuleta machafuko. Sasa kwa sababu ya msingi. Baba nenda. Nisije nikakuripoti.
Sawa, haina shida. Hili swala alishii hapa, mimi pesa yangu nitaipata tu.
Una chuma kabisa ndio kimetulizana hapa kinakula ugali vizuri kabisa nakaa kwenye kibao cha mbuzi anaenea. Mtoto yuko kama boga la vuli. Alafu pumbavu. Kwa nini na siku tu bila sababu ya msingi? Maana yake shemeji, mimi nimekuita hapa kama nilivyokuelezea kwenye simu. Nilikuwa nataka nimuulizie ndugu yako, kwa sababu kama pesa ya chakula anaacha nyumbani, anavaa anachotaka, anapendeza, nywele anazotaka kusuka, anampa pesa anaenda kusuka. Lakini shemeji, huwezi amini mambo ambayo ananifanyia mdogo wako. Inafika hatua hata nikirudi kutoka kwenye mihangaiko yangu, mke wangu naomba basi niwekee maji, jibu lake halipendezi. Sasa uchukue tu mwenyewe hapo, na mimi nimechoka. Sasa je, shemeji, naomba niulizie ndugu yako, hivi anachonifanyia hiki ndicho ni haki?
Nakuuliza wewe, unachomfanyia mwenzio kuna kweli ndani yake ulichosema? Mimi sina kuuliza wewe au kiburi.
Hivi dada, nikuulize swali. Yaani mimi kuja kote huko nimejikongoja na miguu yangu yote, yani nimetoka huko nyumbani mpaka kuja hapa kwa ajili ya mpumbavu huyu. Eh? Unamtaka dada mwanaume au?
Mimi yaani umefikia hatua hiyo, mimi nimtake mwanaume wako wewe, umefikia hatua hiyo, na maana unaletea mimi dharau.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe akanijibu mimi wewe, wewe unanijibu jeuri, mimi nitembee na mwanaume wako wewe?
Ndio. Ndio. Wewe utanifanya nini? Utanifanya nini hapa? Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Tulia basi.
Utanifanya nini? Nikwambie.
Tulia, tulia mke wangu, tulia mke wangu.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Mke wangu.
Yaani mdogo wangu mwenyewe unaleta ujinga wewe, unaleta ujinga mdogo wangu mwenyewe.
Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini kwanza? Utanifanya kitu gani wewe?
Unaleta ujinga mdogo wangu mwenyewe.
Una kipi wewe? Una kipi?
Wewe na kipi mimi?
Una kipi wewe? Una kipi wewe? Una kipi?
Na kipi mimi?
Una kipi?
Kwa riziki nilokupa.
Hapana, hauna chochote kwanza, muone vile.
Dada basi bana. Shemeji, basi. Basi shemeji. Unaona shemeji?
Huyu mtoto mjeuri. Huyu mtoto mjeuri.
Nisamee mimi shemeji.
Na kama umefikia maamuzi basi.
Mke wangu. Haya yote ya nini?
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Dada samahani, sijui unaelekea wapi, lakini naomba unipe muda mchache, nataka kuongea na wewe.
Haina shida.
Najua ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Katika maisha kuna changamoto nyingi tunapitia, lakini naona wewe nilivyokuona ni mtu sahihi ambao unaweza kufikisha shida yangu na kuweza kunitatulia.
Nakusikiliza.
Mimi nina mahusiano na nina mpenzi vile vile. Lakini kwenye mahusiano yangu sijawahi kupata furaha hata kidogo. Mke wangu ni mtu wa kuniambia mimi sina hela, sina hadhi ya kuwa na yeye. Yaani kifupi ananiambia mara kwa mara hanipendi. Kwa hiyo mimi sijui ni wapi na feli. Hebu naomba unishauri dadangu.
Oh. Ana umri gani?
Kwenye miaka 17, 19 hivi.
Sasa kumbe ni binti mdogo. Hicho ni kinda tu. Watu kama hao lazima wakusumbue. Alafu kwa nini unasumbuka na watoto wadogo kama hivi wakati wanawake wako kibao? Hata mimi mwenyewe pia mwanamke. Au wewe unanionaje?
Sawa ni mwanamke, lakini mimi nampenda yeye. Kwa kweli labda naweza kukuita labda tuseme kwa mdogo
Mshika adabu yako wewe. Nitakubadilikia sasa hivi. Mamako mdogo yani nimezaliwa na mzazi wako gani?
au utaniwe dada.
Utanikera sasa hivi. Sikia, mimi sio mkubwa kihivyo. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni mtoto wa 2000 kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo wewe ndio unakuja kupeperusha ndege za watu, si ndio?
Semaje? Rusha ndege. Umempa nini?
Nimempa nini?
Umempa nini yule? Yaani wewe mkubwa mzima unampa mimba mtoto mdogo kama yule. Kweli? Wewe una akili sawa sawa? Sikiliza. Usijifanye unanishangaa. Na mimi sishangaliwi, sawa? Mimi ndio kamanda kutoka kikosi maalum cha kuzuia ngono na mimba za ghafla. Sijui unanielewa? Toka. Ondoka.
Wewe. Vipi? Unaona?
Fresh.
Wapi?
Naenda dukani, bosi kanituma.
Hapa ndo kwa bosi wako.
Punguza sauti, sipaze sauti, bosi akitoka huko italeta matatizo.
Mimi nilikuwa nataka nimjue wewe bosi wako.
Usipaze sauti, akitoka hapa itakuwa matatizo. Maana bosi wenyewe mkali huyo.
Sasa mkali kivipi sasa inakuwaje sasa kama hivi?
Hem, tuondoke.
Tutoke vipi?
Hapa akitoka atakuwa ataleta matatizo, tuondoke.
Sasa tukaongele.
Jamani, basi nimekutuma mimi wewe. Kwa hiyo hapa ndo gengeni. Ah, na kijana vipi? Wewe mimi nimemtuma. Naona muda unakwenda nakuta hapa vipi kulikoni?
Huyu ni mfanyakazi, mimi nilikuwa nataka nimjue bosi wake.
Walipokwambia kamfanya kazi.
Eh.
Wewe. Kwa hiyo nimemuongopea kama kaka kwa wewe unafanya kazi. Afanya kazi.
Nataka nimjue bosi wake.
Kwangu unataka unapeleka wapi? Unapeleka wapi?
Nataka nimjue bosi wake.
Huyu afanye kazi. Huyu afanye kazi hapa nyumbani kwao. Na mimi ndo mama yake mzazi.
Sasa mimi sina mengi sana ya kuwepo. Ninachohitaji ni pesa yangu. Ameshakula sana pesa yangu.
Sana baba sio muelewa. Wewe sio muelewa. Nimekwambia huyu afanye kazi hapa nyumbani kwao hapa. Wewe hutaki kulielewa hilo.
Sasa mimi sina mengi sana ya kuongea. Hapa mambo haya mawili. Nipate pesa yangu au nilale humo humo ndani na huyu mwanao pamoja na wewe.
Unaona adabu wewe? Nakuuliza una heshima wewe? Unaweza kulala na mimi chumba kimoja na huyu? Ushawahi kulala na mzazi wako kitanda kimoja? Kuwa na heshima. Kisha nielewe. Na unataka kudai cha kwako, basi kuwa ukienda mji wa mtu wa mstaarabu. Sio kuja kufuata kufuata ovyo. Kwa hiyo kulala na mimi wewe? Hela hiyo shilingi ngapi kwanza mpaka utakunizalisha mimi na huyu? Wewe vipi wewe? Hebu mwachie kwanza hapo.
Nimwachie napataje pesa yangu?
Ndio nakwambia mwachie.
Eh?
Sasa
Je, pesa yangu na mali zangu nazipataje?
hivyo unapomshika ndo anakulipa hizo hela.
Mama, sikiliza nikwambie. Ninachohitaji mimi ni pesa yangu. Kama hamna pesa, mimi tuingie ndani nilale humo humo. Mimi kwa hilo mimi siwezi kulielewa. Ushaona bana? Kwa ajili huyu mimi kashaniongopea sana. Huu karibia ni mwaka mzima. Kila anaponiona anachukua hela yangu, kila anaponiona anachukua hela yangu, muda sina, si boss kanituma, si hivi na hivi. Sasa leo hii ndio ninamfumania hapa karibu na kwao, sasa sielewi kama kwao au mama yake au vipi.
Ushaona?
Toka kipindi hicho bale yako mpaka sasa ushatapeliwa na wanawake wangapi?
Sijawahi kutapeliwa mimi.
Nakuuliza ushatapeliwa na wanawake wangapi nakuuliza?
Sijawahi kutapeliwa.
Wewe vipi?
Sijawahi kutapeliwa.
Basi naomba hebu mwache. Mwache.
Nimwachie vipi?
Naomba mwache kwanza. Nakuomba mwache. Nakuomba mwache.
Ah, nipe pesa yangu.
Mimi hata sina.
Ah, hamna kitu kama hiko.
Kwa hiyo nataka kufanya nini? Au kufanya nini?
Kama haiwezekani niingie humo ndani tukalala yote.
Hapa uingii ndani wala nini? Si ushanielewa?
Hapa mambo haya mawili. Nije kulala humo ndani au niondoke naye. Siwezi kuacha pesa yangu. Huu ni mwaka mzima. Kila anaponiona, kila anaponikuta.
Naomba mtoa wapi? Napita kata kudhalilishana kwa nje vichochoro kwa sababu ya nini? Haya, mpe lake sasa. Basi mwanamke mpe lake aondoke. Baba huyu mimi niachie mimi. Naomba njoo Jumapili ijayo.
Hapa mambo mawili. Kama sijaja hapa sijapata pesa yangu ninaondoka naye au nalala humo humo.
Ah, siku yako na kwa naomba wewe.
Ndio ninakwambia hivyo.
Wewe vipi wewe? Ile mjitu kama wewe toa wapi na wewe? Sinakuuliza wewe. Kama unataka kukudhalilisha vile unajisikiaje naomba kuuliza. Wewe jenga kwa.
Dada vipi? Samahani kidogo, kuna mazungumzo kidogo na
Mazungumzo gani?
wewe unaelekea wapi?
Sio kila safari lazima uzijue, safari zingine za makaburini.
Unasema?
Sio kila safari lazima uzijue, safari zingine za makaburini. Ulikuwa unataka kufa? Ulikuwa unataka kufa? Ulikuwa unataka kufa?
Odi. Odi.
Vipi? Una mapya una ya zamani?
Sipo na hali ya zamani na mapya.
Na nakusikiliza.
Na siku nimekuja hapa nikutana na mwanamke hapa simama.
Mwanamke wao mfupi, mweupe. Yukoje?
Mwanamke mwembamba, mweupe, na mrefu kidogo.
Akakufanya?
Sasa pesa zangu kibao.
Haya. Kuna mtoto wa Johari. Njoo. Endesha mwanangu.
Kama pesa kashanipiga nyingi sana.
Kwa toa maelezo au sio unanielewa?
Ngapi?
Mungu atafuta.
Kama ni hivyo ni sawa. Ni lengo langu mimi kwamba kamilishe.
Nenda nikamaliza.
Asante mama.
Haya, karibu tena.
Haya.